Tuangazie taarifa nyingine. Kwa mara nyingine tena, mawaziri wametakiwa kutangaza thamani ya mali zao, lakini kilichoshangaza wengi ni jinsi ambavyo waziri mteule Profesa Kithure Kindiki na Alice Wahome wameonekana kutajirika zaidi katika ama kati ya miezi 20 ambayo wamekuwa afisini. George Maringa na tathmini ya taarifa hiyo.
Good afternoon, nominee.
Siku ya Alhamisi ilifungua ukurasa mpya wa kupiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto. Baada ya kupigwa kalamu mwezi jana, baadhi yao waliteuliwa tena, na kwa baadhi ya mawaziri hao wakaonekana kufuata msemo wa mwendatezi na omo, marejeo ni ngamani. Wa kwanza kufika mbele ya kamati hii ya bunge inayoongozwa na Spika Moses Wetang'ula akawa waziri mteule wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki. Na kama ilivyo ada kwa mujibu wa sheria, mawaziri wanatakiwa kutangaza thamani yao rasmi. Profesa Kindiki akatii amri.
What is your worth?
694 million.
Alipopigwa msasa baada ya kuteuliwa mara ya kwanza mwaka 2022, Kindiki alisema kwamba alikuwa na thamani ya shilingi milioni 544. Thamani yake kufikia sasa ikionekana kupanda kwa shilingi milioni 150.
I have two homes, one in Nairobi and one in Tharaka Nithi. Then I have landed buildings, about 235 million. My two homes are worth 190 million. And then I also have savings in SACCOs and banks. I also do legal practice, so I have a bit of revenue that I've generated through my law firm, and that is it. And I forgot, Mr. Speaker, when I was filling in, I forgot to add, I have vehicles of about 17 million, which are not part of that report. I apologize.
Mwingine aliyeongezeka kwa mpigo ni waziri mteule wa Wizara ya Ardhi Alice Wahome, ambaye alirejelea daftari yake kuhakikisha idadi yake.
327,650,000.
Yeye pia ameongeza jumla ya shilingi milioni 109 kutoka mwaka 2022.
I was worth 218,400,000.
You have had some nominal growth.
Kidogo. Some.
You've grown by 100 million.
I have grown in those 2 years. Yes.
Yes. Okay.
Yes. Just a few adjustments. It is the properties that have increased in terms of appreciation in value.
Appreciated in value.
And then there was one tenant that was not paying my family rent, and they paid about 14 million, about sometimes in March. So that
Do you use your office to get them to pay?
My office of MP, of minister.
Of minister. Yes.
No, I don't. No, I don't.
Daktari Debra Baraza atashika usukani kwenye Wizara ya Afya, naye pia alitakiwa kutangaza msimamo wa thamani yake. Debra akijitetea na asili ya mali yake.
So my net worth is a combination of mine and my husband, and it's 455 840, 455,845,320.
You and your husband?
Yes.
Honorable members, the...
That is, Mr.
Pardon?
Speaker.
Yes?
That's the Mr.
Speaker.
Speaker.
I think
Pardon? Yeah?
because Yeah, because this is the House of Records, so I propose we divide into two.
Yes, Caleb.
Chairman, it is not necessary to be divided into two. It can be another way round.
Don't break families.
Yeah.
Waziri mteule wa Wizara ya Elimu naye Julius Migos Ogamba amesema ana thamani ya shilingi milioni 790. Licha ya ufanisi wote huu, Wakenya watasubiri kuona utendakazi wa mawaziri hawa wapya iwapo watapitishwa na bunge la kitaifa. George Maringa, TV47, Nairobi.
Tuangazie